Hali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media. Kama ndo mara yako ya kwanza, basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana ZUCHU amjibu Mama Dangote, na hii ni baada ya kuweza kukataa kuweza kubaki kwake, na tumeweza kuona ni namna gani ambavyo Mama Dangote amekuwa na upendo wa dhati kwa bibi Zuhura kwa kipindi hiki, lakini tunaona Zuhura anatuangusha, kwani mama wa watu alikuwa yuko tayari kwa ajili ya chochote kile, ili mradi tu aweze kumfanya mtoto wake aweze kuenjoy katika maisha, na wengi wao wanatamani kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika misingi na mikakati iliyo bora, lakini kwa hiki ambacho kilichoweza kuwafanya alichoweza kukifanya bibi ZUCHU, watu wengi wameweza kukasirika. Kuna moja kati ya comment za mashabiki ziliweza kumiminika na kusema kwamba Diamond, wewe umemsema vibaya bibi ZUCHU, kwa nini tena mtandao unawabishana Zari mitandaoni, mnawazalilisha wengine? Hivi hichi kitu ni cha kweli au mnataka kuwafanya watu wajisikie vibaya? Mbona kama mnamzalilisha sana bibi ZUCHU? Bwana, komenti hizo. Na huyu mwingine aliweza kufunguka na kusema kwamba kiukweli naumizwa na haya ambayo yanayoendelea, lakini sina namna, wacha nikae kimya, ila ninaamini katika haya yote Mungu atasimama na bibi ZUCHU na atahakikisha kila kitu kitakwenda kuwa sawa. Na huyu mwingine akasema kwamba mimi kiukweli nashindwa kabisa kuweza kuelewa ni kwa nini haya yote yanamtokea bibi Zuhura. Nampenda sana ZUCHU. Sasa kwa nini tena unakataa ofa hii ya mama mkwe wakati ulikuwa unatamani kuwa karibu na mama mkwe tena? Mbona unatuangusha dada yetu kipenzi? Bwana, comment ni nyingi sana, lakini kwa upande wa Diamond Platnumz kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea, na yeye aliweza kudondosha comment na kusema kwamba mimi nimeshachoshwa na hizi drama ambazo zinazoendelea kwa sasa, hivyo nawaachia nyie mtakavyoona kwenu inafaa basi ni sawa, kwa sababu nimeshachoshwa na hizi mambo, kwani nahitaji kuweza kupata muda wa mimi kuweza kurelax na kutuliza akili yangu, kwani kuna mambo mengi ambayo natakiwa kuweza kuyafanya, lakini nimekuwa moja kati ya watu mnani surprise kila wakati, kila mara. Kikweli nachoshwa na hizi drama ambazo zinazoendelea kwa kipindi hiki, hivyo naomba muweze kunipatia muda kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanatokea kwa kipindi hiki, hivyo na nina imani nitakuwa sawa, ila kwa hiki ambacho mnachokifanya kwa upande wangu sifurahikiwi nacho. Bwana, mambo ni mengi halafu muda ni mchache. Mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara yako kwanza basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.